Mwaka 1999 hadi 2021, bara la Afrika limepoteza jumla ya marais 16 ambao walifariki dunia wakiwa madarakani. Idadi hiyo imefikiwa baada ya kifo cha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia Jumatano ya tarehe 17 Machi 2021 katika hospitali ya Mzena Makumbusho mkoani Dar es Salaam. Rais Magufuli amefariki dunia miezi 9 tangu aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunzinza kufariki dunia Juni 2020 jijini Nairobi nchini Kenya alipokuwa akipatiwa matibabu ya maradhi ya moyo. Hayati Rais Nkurunziza alifariki dunia kabla ya kukabidhi madaraka hayo kwa rais mteule Evariste Ndayishimiye aliyeshinda urais wa Burundi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Mei 2020. Tarehe 28 Oktoba mwaka 2014, Afrika ilimpoteza alikuwa rais wa Zambia Michael Sata. Sata kifo chake kilitokea katika hospitali ya London nchini Uingereza alikokuwa akipatiwa matibabu. Baada ya kifo cha hayati Rais Sata, Edgar Lungu alichukua mikoba yake baada ya kushinda uchaguzi wa rais Zambia kupitia chama cha Patriotic Front. Uchaguzi huo uliitishwa baada ya kifo cha Rais Sata. Kifo cha Rais Sata kilitokea miaka miwili baada ya vifo vya aliyekuwa rais wa Ethiopia Meles Zenawi na aliyekuwa rais wa Malawi Bingu wa Mutharika na aliyekuwa rais wa Ghana John Atta Mills mwaka 2012. Rais Mills alifariki dunia kwa saratani ya koo na kiharusi katika hospitali moja kwenye mji mkuu wa Ghana, Accra, huku Rais Mutharika akifariki dunia kwa mshtuko wa moyo nchini Afrika ya Kusini. Bara hilo pia limempoteza aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi aliyeuawa baada ya kushambuliwa kwa majeshi ya NATO mwaka 2011. Na mwaka 2010 aliyekuwa rais wa Nigeria Umaru Yar'Adua alifariki dunia kwa matatizo ya moyo. Huku mwaka 2009 Afrika ilipoteza marais wawili, alikuwa rais wa Guinea Bissau Joao Vieira aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa asisi. Mwaka huo huo aliyekuwa rais wa Gabon Omar Bongo alifariki dunia kutokana na maradhi ya saratani ya utumbo. Mwaka 2008 ni mwaka ambao marais wawili walipoteza maisha. Aliyekuwa rais wa Guinea Lansana Conte alifariki dunia kwa maradhi ya kisukari na moyo, huku aliyekuwa rais wa Zambia Levy Mwanawasa alifariki dunia kwa ugonjwa wa kiharusi. Aliyekuwa rais wa Togo Gnassingbe Eyadema alifariki dunia mwaka 2005 kwa mshtuko wa moyo, ambapo mwaka 2002 alikuwa rais wa Somaliland Mohamed Egal alifariki dunia. Mwaka 2001 aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Laurent Kabila aliuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake. Mwaka 1999 Afrika ilipoteza aliyekuwa rais wa Niger Ibrahim Mainasara ambaye aliuawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.